Nandi South. Mwanzo nitaanza kusema hivi, kulingana na teknolojia ambayo Mheshimiwa Ruto anataka kusema kwamba sisi tuweze kupiga kura. Naamini ya kwamba huo ni wizi wa hali ya juu, kwa sababu mimi nimetoka Nandi South na najua Wakale ama wale jamii ambao naishi nao, hao watu ni wakora. Kitu ya kwanza, yeye aliishi akifanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, anajua vile wizi wa kura unafanyika. Gachagua, mtu asizungumze katika Gachagua. Gachagua wamefanya kazi na Ruto na Gachagua anajua mbinu za Ruto. Kwa hivyo Gachagua anapozungumza, mtu asimchukulie kwamba yeye ni kisaragosi fulani, haelewi kitu anavyozungumza. Yeye anajua mpangilio ambayo anapanga. Hata yeye kama ni msaliti, ni jamii ya mlima, wacha afanye mambo yake mlimani. Sisi jamii ya Sifuna, na sisi ndio Sifuna, na tunasisitiza na hatuna uoga. Sisi tunajua ya kwamba Sifuna ndiye anaweza pia kupiga huyo Ruto, kwa sababu Ruto anasema ati nani anasema ati wametusi Ruto? Kwani Ruto ndio mzuri? Ruto akisema anatusi wakili Sifuna, anatusi Babu ati yeye ni fala. Kwani fala ametoka wapi? Fala na udaktari nani ako juu? Sasa tunaambia Mheshimiwa Ruto aendelee kukua, ajue ya kwamba Wakenya si wale wajinga alikuja akasema bottom up. Saizi Wakenya tunaathirika, hatuna pesa, tunahangaika. Wakenya wengi wanalala nje kwa sababu ya kukosa pesa. Saizi ameshindwa kitu ya kuambia Wakenya kila saa akipita. Jana amekuwa huko Narok, ameenda kufungua fungua masoko. Soko ni kazi ya gavana, yeye alishika mkono kwa sababu ya kazi ya Senate, na kulingana na kazi yake hastahili kushinda akienda akipiga piga kelele akiambia watu ati oh, tulifanya. Hawana akili. Yeye ni akili zake ziko wapi ya kutuibia sisi wa Kenya? Sisi tumechoka na mambo yake, kura yake tushaweka chini ya mvunguni, na sisi hatutampatia kura. Afanye vile anafanya. Joho kwanza, naambia Joho, huyu Joho na huyu mwanamke anaitwa sijui nani huyu, namwambia sikiza na usikize vizuri. Wewe ni mwanamke wa Mombasa, umewekwa pale, unasema ati wewe ulikuwa goegoe, hauna lolote, umezaliwa kwa umaskini. Wewe uzaliwe kwa umaskini, uzaliwe kwa utajiri, ni mambo yako. Ulibahatika ukapata kazi kwa jamii ya Ruto, akutumie vile anatumia wakina Inspector General, na sisi hatutatumika. Joho aliiba pesa ya baba, kama mnasikia Joho na nani na ng'ombe ingine, mashemeji wanamchaguanga, sijui walichanganyikiwa. Junet Mohamed waliiba pesa ya agent, wakasema ati oh, baba hakupeana pesa. Kwani sisi tulikuwa wajinga? Tunasema hivi, tafadhali.
Order, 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 members. Order, order, order kidogo. Tafadhali naomba tafadhali. Na kwanza I think maybe ni siku yako ya kuanza kuongea huku. Huku hatutumiangi ile matamshi yenye unasema ni ng'ombe. Hiyo tafadhali sisi hapa
Samahani. Ah, sawa, nimerekebisha.
hiyo jana.
Sawa.
Pili, kulikuwa na swali ambayo nimesikia ikitoka huku.
Sawa, bado ako busy.
Yako
Sasa haya, bado ako busy. Sasa nikisema ni
Uliza, uliza.
Uliza.
Swali yangu ni mnakaa mkililia Ruto, hadi Ruto hafanyi kazi. Uko na mbunge kwenu na uko na gavana?
Na mbunge hapa, mimi si huko kwetu.
Hapa sio kwenu.
Mimi hapa ndio niko na mbunge
Uko na mbunge? Mbunge yupi uko naye hapa?
Embakasi West.
Na uko kwenu hapa umjuaje? Ende muulize huyu mbunge.
Hapa ako Nairobi bwana.
Ako Nairobi.
Hapa niko Nairobi, kura yangu ni hapa Nairobi. Na mbunge wangu wa Nairobi West anafanya kazi ni Mwenje.
Unaona anafanya basi hiyo pesa ya Ruto. Anafanya naye kazi. Hiyo ni pesa ya Ruto.
Sasa okay.
Swali, Mheshimiwa Spika.
Haya,
Order, order, maswali huko, acha tuulize.
Swali. Niko na swali. Memba, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kuna mahali Ali Hassan Joho alikuwa anasimamia mambo ya agents ama hujui election ya Raila Odinga nani alikuwa anasimamia agents?
Alikuwa Junet Mohamed na Hasani Joho.
Kazi ya Kiunjuri ilikuwa ni kazi gani?
Kiunjuri walikuwa
Eh. Kazi ya Kiunjuri ni kazi gani?
walikuwa kwa kamati moja.
Ye na nani?
Hao Hasani wote walikuwa grupu moja.
Joho alikuwa anasimamia kitengo gani kwa hiyo kamati?
Samahani, tutafanya utafiti ndio utapata.
Acha hizo.
Sasa nasema hivi nikimalizia, kulingana na sheria za Kenya, kwa sababu huyu Mheshimiwa Ruto amekosa maadili ama amekosa Kutufanyia na kutupatia pesa vile alivyotuahidi, pesa itakuwa mfukoni. Sasa amekosa sera, yeye ndiye anaanza kutuambia yeye sisi ndio hatuna sera. Sera yake zimekuwa ni sera tatu tu. Tuko na mpango ya kutengeneza barabara ya kutoka hapa, alafu anaandikiwa majina, tunatoka Bisenda tunaenda nyama, sijui wapi, tunakitoka hapa tunaenda Mama Lucy. Hiyo ndio hesabu anatupigia. Anapigia paka ule daktari anamwambia usinipigie, SHA hazifanyi kazi. Nilienda hapa Mama Lucy, mjomba, bibi ya mjomba wangu alijifungua, ameitishwa 10,000. SHA inalipa 2,000. Hiyo ni Mama Linda nayo ilikuwa inalipa nini? Haikuwa inalipa kitu, ilikuwa ni free. Saizi wenye wamechanganyikiwa mpaka na leo hii mashemeji wamechanganyikiwa, wamechanganyikiwa. Na nawaambia Sifuna ni sisi ni mashemeji, msituunganishe na ule mtu, huyo mtu wa Rift Valley huyo. Tunaomba tuheshimiane na mashemeji, mkikuja tutawashikia kuku. Wacheni vile mlitufukuza. Halo, nimemaliza.